Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, kipindi cha Tanzania, kipindi kinachozunguka, kinachofuata Tanzania alipo na kuwapa fursa, akibagui, akichagui vijana, wakubwa, wazee, wa mama, wa baba, wanaume, wasichana, na lengo letu ni moja la kizalendo la kuongea masuala yetu ya kutoa hoja na kuleta mabadiliko. Bibi, tunaongelea nini kwenye mada ya kwanza tukiwa Dodoma?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema upatikanaji wa maji hapa mkoani Dodoma. Je, ukoje?
Hili swala tulilongelea miaka miwili iliyopita, na kama nilivyoelezea kwenye introduction kwamba miaka mingi Dodoma imeonekana ni kavu na upatikanaji wa maji si mgumu na nini. Hata tukasema hebu tuongee na wakazi wa Dodoma, upatikanaji wa maji yakoje?
Kwa sasa inakuwa
Dodoma kwa maji kwa sasa hivi ni hapo, sio kama zamani lakini.
Sio kama zamani. Wewe unakaa maeneo gani ambapo unasema maji yapo
Mimi nakaa kisasa kule.
kisasa? Na kule ukifungua bomba masaa 24 maji yanatoka.
Huwa inatokeaga lakini kwa labda kama mwaka jana ilitokea kwa mwezi, ilisumbua kama wiki moja hivi.
Naam. Okay. Mama.
Upatikanaji wa maji kwa Dodoma sasa hivi ni mzuri kiasi, sio sawa na zamani, japo bado haitoshelezi.
Zamani hali ilikuwaje? Elezea sehemu gani zilikuwa kavu sana?
Zamani ni Dodoma mjini tu, sehemu zote kwa ujumla maji yalikuwa yanapatikana labda area D kule ambako kulikuwa kwa vibosile zizo, lakini kwa sasa hivi
vibosile. Hili neno vibosile lina
yaani watu wenye hadhi fulani yani serikalini, kwa sababu kule walikuwa wanakaa kipindi kile wengi ni watumishi wa serikalini, hakukuwa na raia wengine kama sasa hivi. Lakini sasa hivi kwa kweli tunashukuru maeneo mengi maji yanapatikana, japo
Na ni maji ya bomba, ni maji ya kisima, ni maji ya inatoka mara ngapi?
ni maji ya bomba. Kwa kweli sema yanatoka vizuri sana sana, kwa wiki unaweza kukuta mara moja tu ndio maji yamekatika.
Kwa maeneo ninayokaa mimi kidogo wamebalance kwamba kwa wiki inaweza ikakatika mara mbili, tofauti na zamani. Na ukisema ya kisima kuchimba mpaka upate maji kidogo ni Dodoma si rahisi.
Dodoma si rahisi.
hapatikani kabisa.
Kwa hamna visima Dodoma?
Mimi nishajaribu.
Jamani, foi foi foi.
No. Na brother, kabla hujashuka mzee wangu, tuambie hali ya maji Dodoma.
Hali ya maji Dodoma ni kama nchi zingine zote, ni miji zote, miji yote ya Dodoma.
Tutapaki, relax mzee, kaa kwanza mzee wangu.
Ngoja basi.
Unashuka tunapaki, utashuka. Wala usiwe na, tumeshakuelewa 4way. Si ndio hapa?
Miji, hali ya maji kweli ni kama kawaida ya mikoa yote ya Tanzania tu. Leo yapo, baada ya siku ingine yanaweza kuwa hamna, wakati mwingine yanafuliza tu hata mwezi, hakuna shida ya maji. Yaani
Ukikompea miaka 5, 10 ya nyuma na sasa hivi.
miaka 10 iliyozidi ni sawasawa na mikoa mingine tu vile vile. Tanzania nzima ilikuwa haina maji hivyo hivyo tu kishida shida, lakini sasa hivi kidogo yanasaidia.
Alright. Shushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wanaendelea kushuka na wengine wanabaki kwenye basi yetu na wanaongelea masuala ya maji ambayo tunaongelea kwenye mada ya kwanza kwenye kipindi chenu cha Minibuzz.
Ila tunashukuru Mungu, Mungu katugaia mabomba. Ila zamani maji yalikuwa na shida. Huyu mama aliposema tulikuwa tunachota maji huko na vichwa, ila sasa hivi tunashukuru na ehe,
Sasa hivi hamchoti na vichwa.
Mlikuwa mnachota wapi na mnatoka umbali gani?
huku aliposema huku
4A, 4D.
wakati tunakaa Chang'ombe, ila sasa hivi tumehamia huku Itega, ila tunashukuru tumepata mabomba, maji yanatoka.
Kwa maji yanatoka kila siku.
Saa ingine yanakatika kwa wiki, saa ingine tunayapata.
Najua mara nyingi kadri watu yani kunapokucha na kadri siku zinavyosonga, unakuta mara nyingi ufumbuzi unakuwa unapatikana. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi kwa kweli, kusema cha ukweli, endapo Dodoma maji yanasumbua, lakini sio kama mara ya kwanza ilivyokuwa. Kama wiki mbili tatu zilizopita nyuma, maji yalisumbua kama kwenye wiki nzima hivi, lakini kutoka kipindi hicho nadhani mpaka sasa hivi maji hayasumbui.
Yeah.
Yaani kuna utofauti ambao ni mkubwa sana.
Wewe bomba lako la nyumbani yatoa maji?
Maji yanatoka endapo mimi sijavuta bomba kwangu, lakini maji yanatoka, yanatoka.
Unapokinga unapata.
Bwana, mimi nakaa mkoa wa Dodoma, lakini nakaa kijiji cha Lugala.
Kijiji cha?
Cha Lugala.
Elezea Lugara, mambo yakoje?
Lugala kule tatizo la maji aisee.
Hamna kabisa.
Yaani tatizo hamna, visima viko vingi, ila sema watuwekaga bomba tu. Tena mipira pira tingatinga ikapita kwenye barabara.
Likakati.
Ikakatakata mipira. Kwa sasa hivi ni maji mengi sana, lakini natumia maji ya kwenye visima.
Kuna kipengele tunaita Zama Ndani ambacho tunajaribu kuingia ndani ya mada tunayojadili na mhusika ambaye anaijua hii swala. Na kwenye Zama Ndani leo tuna technical manager ambaye wa DUWASA bibi, tunaenda kumuona ambaye huyu ndio Wataalamu wa swala ya maji.
Wa hapa Dodoma.
Atupe mtazamo wake alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Kwa sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji Dodoma naweza kusema ni nzuri. Tunaweza kuzungumzia kipindi cha nyuma kwamba hali haikuwa nzuri. Tukizungumzia miaka 2002 kurudi nyuma, kwa kweli hali haikuwa nzuri. Lakini sasa hivi hali ya usambazaji maji mjini Dodoma ni nzuri na wakazi wengi kwa kweli wanapata maji. Ingawa bado kuna changamoto kwa baadhi ya maeneo ambayo bado hatujaweza kuyafikia. Kiasi cha maji kinachotakiwa, yani water demand kwa wakazi wa mji wa Dodoma ni mita za ujazo zipatazo 54,000 kwa siku. Kwa maana nyingine ni lita milioni 54 kwa siku. Kwa sasa hivi sisi kama DUWASA tuna uwezo wa kuzalisha na kusambaza mita za ujazo 32,000 kwa siku. Kwa hiyo hapo tunaona kama kuna deficit kidogo ili kuweza kuyafikia mahitaji ya mji mzima. Lakini labda niliweke tu ili wazi kwamba hii demand ninayosema ni ya mji mzima ni mpaka kwa maeneo yale ambayo bado hatujaweza kuyafikia, ambayo yako pembezoni mwa mji, haya yamo mle. Kwa hiyo ukiangalia asilimia karibu 87 ya wakazi wako katika eneo ambalo tumeshawafikia. Changamoto zipo katika kutoa huduma. Kwanza ni hiyo kwamba mji sasa hivi unapanuka sana, kwa hiyo kunakuwa na changamoto ya kuongezeka kwa idadi ya watu. Kwa hiyo kuongezeka kwa idadi ya watu ina maana ni kuzidi kuongezeka kwa mahitaji ya maji. Kuna baadhi ya wateja especially taasisi nyingi kwa kweli zinakuwa ni shida katika kufanya malipo, na tusipolipa ina maana tunashindwa kumeet operations cost zetu, especially umeme. Umeme kwa kweli kwetu sisi ni changamoto kwa sababu tunalipia kiasi kikubwa sana kutokana na mitambo mikubwa tulionayo, inabidi tulipie kiasi kikubwa sana kwa ajili ya gharama za umeme. Maji yetu ya Dodoma yanategemea umeme 100%. Tuna mipango na tayari tumeshaanza kuitekeleza ya kuongeza uwezo wa uzalishaji maji, ambapo sasa hivi tayari mkandarasi yuko site anafanya kazi. Tunataka tuongeze kufikia mwaka 2015 tuwe na uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 61,500. Hii itatuwezesha sasa kufikia mpaka yale maeneo ambayo tunakuwa bado hatujayafikia.
Tumerudi kutoka kuzama ndani, tumemsikia na kumwona Engineer David Pallangyo kutoka DUWASA akitupa mtazamo wake na mipango ya DUWASA katika masuala ya kupata suluhisho ya maji ya kudumu katika mkoa huu au inayoelekea kuitwa jiji la Dodoma. Sasa aliniambia bibi wakati tunafanya interview kwamba kuna changamoto za masuala ya maji, kwamba hata wananchi wenyewe kuna uharibifu wa miundombinu ya maji. Hii swala lipo, kata mipira, kukata mabomba, kuiba viunganishi.
Sasa wanapeleka wapi kwanza? Anasema nakata mipira, wanapeleka wapi?
Yapo. Da, yapo. Sasa sijui kama Dodoma hapo. Mwanafunzi, umeshuhudia haya mambo watu kukata bomba, kuchukua vifaa vya
Kuiba maji labda
Kwa kweli sijashuhudia lolote.
Hamna? Haiwezekani. Brother katikati huko nyuma. Engineer aliniambia kwamba kuna wakati fulani wananchi wenyewe sisi tunajaribia vyanzo vya, I mean, njia za kupata maji, miundombinu ya maji. Wewe unaonaje?
Hili swala ni swala ambalo lilikuwepo zamani. Zamani wakati unaingia swala la chuma chakavu na nini na vitu kama hivyo, kwa kuna baadhi ya vijana ambao si nani sana ndio walikuwa wanachukua vitu kama hivyo, lakini sasa hivi sina imani sana na hakuna, kwa sababu tayari watu washaelewa kwamba maji ndio mambo yote na maji ndio yanatusaidia sisi.
Sawa sawa.
Na bahati nzuri sana tunashukuru sana DUWASA imetusababishia, imetusogezea huduma ya maji karibu.
Sawa. Wewe umetoka wapi?
Nimetokea Kondoa.
Wapi Kondoa?
Kondoa.
Haya, Kondoa ukikompea upatikanaji wa maji wa Kondoa na hapa toka ulipofika, hata kama ni siku moja, ikoje?
Kondoa ina maji mengi kuliko hapa.
Kuliko Dodoma?
Kuliko
kabisa.
Sio unajivutia kwako?
hapana, si kweli.
Kwa nini?
Kwa hapa hivi mimi ninavyoona,
Kwani toka umefika Dodoma haujaoga?
nimeoga, nimekunywa.
Haujanywa maji? Sasa maji hayatoki bombani?
Tunaangalia ule upatikanaji wa maji. Ukioanisha na Kondoa, basi Kondoa iko juu zaidi kwa maji kuliko Dodoma.
Sisi tunaiomba Wizara ya Maji husika, sababu Wizara ya Maji nafikiri ndio inabeba mambo yote, DUWASA na mambo mengine ya maji. Kikubwa tunachoomba kwamba watuongezee juhudi, bidii kusambaza maji. Kuna baadhi ya sehemu Dodoma hii mjini, mfano maeneo ya Itega huko chini, maji yapo, lakini bomba nakuta ni moja tu. Alafu watu wa kule wengi walikuwa wanakaa mjini ndio wamehamia sasa maeneo kama wanatanua mji. Kwa Kwa hiyo kama wanatanua mji, na maana huduma ya maji itatakiwa kwa muhimu sana na kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunaomba watuzidishie mabomba. Watuzidishie mabomba, pampu ziwe kwa wingi sana.
Tunaomba DUWASA na serikali kwa ujumla isambaze maji vijijini.
Mimi nafikiri wazidi kuimarisha mitambo yao kutusukumia maji kwa wingi na yatapakae kama alivyosema kwamba Dodoma inazidi kukua. Sasa na kama inazidi kukua na maji itahitajika vile vile yazidi kukua.
Wizara ndo mambo yote, ndo nabeba kila kitu. Wizara ikisimamia hili na imani DUWASA itafanya hivyo.
Watanzania wameongea, wakazi wa Dodoma kwenye mada ya kwanza, masuala ya maji. Nafurahi sana kwa sababu ukikompea mada tuliyoongea miaka miwili iliyopita kuhusu shida ya maji na sasa hivi kuna tofauti.
Ni kweli.
Inaonyesha kwamba DUWASA anafanya kazi, mkuu wa mkoa, mama yetu anafanya kazi naye dokta. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kujivunia. It's also a good success story, si ndio?
Ni kweli kabisa. Watanzania waliopanda ndani ya minibus hususan wakazi wa Dodoma wameishukuru sana DUWASA. Wamesema kwamba wamefanya kidogo, roho zao zinapenda sasa hivi maji wanapata, lakini wanasema waongeze juhudi.
Bado.
Ili mradi watu wapate maji kwa wingi zaidi. Alafu swala si la kusema wanakata mabomba sijui na nini, ilikuwa zamani.
Vijijini huko.
Sasa hivi hakuna kabisa. Watu wanajua kabisa umuhimu wa maji, ndio maana maji wanapata sasa hivi, hakuna shida.
Alright, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza hapa kwenye minibus tukiwa Dodoma.